Na katika mambo yenye kuokoa, wa minal munjiyati, na katika mambo yenye kumuokoa mwanadamu, alfadila, yaliyo bora, asidku ma Allah, ni ukweli, una ukweli ma Allah, pamoja na Mungu, walmuraqaba melozu, na kumngojeza Mwenyezi Mungu, walmuraqabati lillah, na kumngojeza Mwenyezi Mungu, wa husni tafakuri, na uzuri wa kufikiria, wa qisaril amal, na tamaa fupi, wa qisaril amal, na tamaa iliyo fupi, wa kathrati dhikril maut, na wingi wa kuyatajataja mauti, walistidadi lahu, na kujiandaa na mauti, wa kathrati dhikril maut, na wingi wa kuyataja mauti, walistidadi lahu, na kujiandaa kwa ajili ya mauti. Anaanza kimoja kimoja, eh? Leo wewe ukisema jamani bwana tufanyeni fanyeni, mimi mwanadamu tusomeni vitabu vishe nitakufa ba. Mwalimu mzee apenda kufa. Haya Rabbi, hanifanyeje sasa? Upendi kufa, utaendaje peponi bila kufa? Shati upende kufa. Mtu shehe mzima lakimbia corona, mwanji shehe maskini lakimbia corona. Wewe shehe akimbia corona, washindana na Magufuli hakimbii corona, ambaye si Muislamu. Maskini. Mimi nimempenda Magufuli sana kipindi hiki jamani. Namwambia Mwenyezi Mungu afanikiwe Magufuli katika mambo yake wallahi. Amenifurahisha, ameonyesha imani ya dini kuwashinda mashehe. Alhamdulillah. Haya bwana. Ama sidiku, ama ukweli, fakala Allah Taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'asadikin. Enyi ambao umeamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wasema kweli. Mimi nitakupa akili ukitaka kujua kiongozi ana akili. Ukitaka kujua kiongozi ana akili, umeelewa? Angalia ubunifu wake, amebuni mambo mangapi tokea kuwa ni kiongozi. Huyu Magufuli nyie hamumpendi, mwamchukia, lakini katika marais waliokuwa na akili, jamaa nampa nafasi kubwa sana. Baada ya Nyerere mimi ngampa huyu. Huyu jamaa ana akili. Lazima mtu awe mbunifu. Katika hii corona amewakoga sana watu waliokuwa na akili. Amejua jinsi gani ya kwenda na watu katika tatizo. Watu wanapokuwa na matatizo, faruduhu ila Allahi wa rasulihi tu, hakuna chochote. Sasa Magufuli kajua hivyo. Mashehe walikuwa na elimu zao wameshindwa kujua hivyo. He, angalia. Angalieni hutuba za Magufuli, mtanunga mkono au mtanipinga? Kwa hiyo Magufuli ana akili, jamaa ana kichwa kizuri, sio mchezo. Muombeni Mungu amalize wakati wake kwa salama. Msimchukie tu, au mengine anatokea mimi siyajui, mimi sijui siasa. Mimi najua dini yangu. Sawa jamani, eh? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, wa kunu ma'asadikin, iweni pamoja na wenye kusema kweli. Wakala taala, hadha yaumu yanfa'u sadiqin, siku ambayo itawanufaisha wenye kusema kweli, kutawanufaisha wenye kusema kweli, kutawanufaisha sidiquhum, kusema kweli kwao. Wewe ogopa nini? Sema ukweli wako tu. Wakala taala, minal mu'minina rijalu, pana katika waumini wanaume fulani, watu fulani, swadaku, wamesema kweli, maahadullah alayh, yale ambao walimwaga Mungu kweli. Yule bwana aliopigana vita vya Hudaybiyah ulipaka akapigwa michomo chungu nzima, alimwaga Mungu, mimi sikuwepo Badri mimi ya Rabbi. Lau ya Rabbi yantokea vita vya Kiislamu mimi nipo, utaona nitakachokifanya kwa kusikitika kuikosa Badri. Siku ya Uhud mwanaume akakutana nacho kigongo, alipigwa namna moja, lakini ndio huyu aliotoa uso wake watu wapige vyembe amlinda Mtume. Alhamdulillah rabbil alamin. Hao maswahaba hao. Na kuna watu wawatukana hawa, alafu ambao ni Waislamu. Haya, sitaki kusema mengi, mimi sitaki mambo ya khilafi, sitaki makindano mimi. Wakala taala, liajizi Allahu sadikina bisidikihim, atawalipa Mwenyezi Mungu watenda wema kwa wema wao. Wakale salatu wasalam, asidiku yahdi ila albirri, ukweli unaongoza unamuelekeza mtu kwenye wema. Walbiru, na wema, na wema yahdi ila aljanna, unamuelekeza mtu peponi. Asidiku yahdi ila albirri, ukweli unamuelekeza mtu, unamkokota mtu unampeleka kwenye wema. Walbiru, na huyo wema naye yahdi ila janna, unampeleka mtu peponi. Wamazalu labdi yasdiqu, na achukua mja anasema ukweli, wa tahara sidika, na kila saa anakusudia kusoma ukweli, hata yukutaba inda Allah, mpaka ataandikwa mbele za Mwenyezi Mungu sidika. Allahumma jalna minas siddiqin. Walkidhbu, na urongo, yahdi ila alfujuri, urongo unapelekea kwenye uovu. Walfujur, na uovu, yahdi ila nari, uovu unapelekea motoni. Wamazalu labdu, na haachukua mja yakdhibu, anasema urongo, wayatahara alkidhba, na anakusudia kila saa kusema kusudi. Atoka hapa paka Zaharau akasema urongo tu pale maskani, atoka hapa paka mjini akasema urongo tu situkona.
Hata yuktaba inda Allah, mpaka ataandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kadhaba, ni jirongo mno. Mwenyewe una raha hivyo kwamba bwana fulani muongo. Haya, sawa. Wa awwalu sidki na mwanzo wa mtu kuwa anaitwa ni mkweli. Angalia kwanza, wa awwalu sidki, na mwanzo wa ukweli, mwanzo ya ukweli, mtu aitwa mujanabatul kidhbi. Mwelewe vizuri, mwanzo wa ukweli uwe wajiepusha na uongo, fi jamii la akwali, katika maneno yote. Sio wataka uwe mkweli lakini una uongo, hakuna neno, hakuna hivyo. Inna lisidiki madkhala, hakika una ukweli maingilia au njia, fi jamii amal wa niyati wal ahwali wal maqamat, katika matendo yote na nia zote na hali zote na makamu yote. Ukweli una madkhal, una maingilio, una sehemu yake ya kuingilia. Wa maana sidiki fiha, na maana ya ukweli katika hayo madkhal au katika hizo hali, katika hizo twaa, athabatu alayhi, wathibiti kwenye twaa hiyo. Kama wewe kweli wasema watafuta ilmu, wathibiti kwenye kutafuta ilmu, au upo tu hapa tamta ili utumie hela tuna wazazi wako ununue majinzi? Kwa kama ni mkweli tutakuona utathibiti kusoma. Wa maana sidiki fiha, maana ya ukweli athabatu ni kuthibiti alaiha, juu ya huo ukweli, juu ya hiyo twaa, waliitianu biha, na ukaileta hiyo twaa, ala wajihi alhasan, juu ya njia yake nzuri, wasoma kweli vizuri, al-akmal, iliyokamilika, al-ahwat, yenye kuepukana na shaka. Ma badhili listitaa, pamoja na kutoa uweza, wa nihayati ljiddi, na ukomo mwisho kabisa wa kujipinda, wa tashmir, ndio maana moja kujipinda, sawa, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi dhahir wal batin, dhahir na batini. Tuko pamoja?
Mm.
Twende.
Mm. Ndio.
Wa amal murakaba, maana alitaja vitu vingi pale. Cha pili ni murakaba. Murakaba kumngojeza Mungu. Famaanaha istish'aru qurbillah, lazima utake kutambua ukaribu wa Mungu. Istish'aru ni kutambua qurbillah, ukaribu wa Mungu, minal abdi, atambue mja hivyo, ala dawami, juu ya kudumu. Wa ihatatuhu, na kuzunguka kwake Mungu, bi kumzunguka huyo mja, sawa. Wa maiyatuhu, na ajue upamoja wa Mungu lahu, anapokuwa pamoja na huyo mja. Wa itilauhu alayhi, na kutokezea kwake Mungu, kuchungulia, kumchungulia mja huyo kila wakati. Wa nadharuhu ilayhi, na kutazama kwake Mungu anakomtazama mja huyo. Nafsi ijue hivyo, mja ajue hivyo. Wa amal murakaba famaanaha, maana murakaba istish'aru ni kutambua mtu kurbillah, ukaribu wa Mungu, sawa. Maana yufanye idhafi ya qurbillah, sawa. Minal abdi, kutambua huko kutakikane kutoka kwa mja, ala dawami, awe anatambua hivyo mja juu ya kudumu. Wa ihatatuhu, vile vile ajue kuzunguka kwake Mungu, biha, anakomzunguka yeye mja. Mungu amekuzunguka kote, sawa jamani. Wa nini? Wa manini? Wa mai ne? Wa maiyatuhu, na upamoja wake Mungu, wa maiyatuhu, na upamoja wake Mungu lahu, na huyo mja wake. Wa itilauhu, na kutokezea kwake Mungu, kuchungulia kwake Mungu ale kwa huyo mja wake, kila ulipo Mungu akutokezea, akuona uko chooni, akuona. Wanadharuhu, na kutazama kwake Mungu ilaihi, anakomtazama mja huyo, atambue hivyo. Hiyo ndio murakaba. Qala Allah Ta'ala, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, na awe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kungojeza, angojeza, yu hapo. Wakala Ta'ala, innani makuma, kasiminginevo mimi niko pamoja nanyi, pamoja nanyi, asma wa ara, nasikia na naona. Huyo ndio Mungu. Wakala Ta'ala, walakad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu, wanaalam, na tunajua ma lile ambalo tuwaswisu bihi nafsuhu, inatilia wasiwasi hilo nafsi yake, twalijua. Wanaalam, na tunajua ma lile ambalo tuwaswisu bihi nafsuhu, inatilia wasiwasi hilo nafsi yake. Wanahnu akrabu ilaihi, na sisi tuko karibu zaidi na yeye, min hablil warid, kuliko mshipa wa shingo huu ambao ukikatwa wafa sasa hivi, pia tuko karibu kuliko mshipa wa shingo. Wakala taala, wa huwa makum, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi, ayuma kuntum, popote mlipo. Wallahu ma taamaluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa mnawatenda ni muoni. Wakala sallallahu alaihi wasallam, al-ihsan, nini kutenda wema? Mali ihsan, nini ihsan? Antabuda Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba Mungu anakuona.
Fa ilam takun tarahu, itakapokuwa humuoni Mungu, fa inahu yaraka, Allah anakuona ndugu yangu. Al-ihsanu, wema nini? Kutenda wema. Antabudu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tara, kana kwa maana kuona. Fa ilam takun tara, ikiwa muoni, fa inahu yaraka, kana kuona. Falmurakabatu min makamil ihsani, murakaba ni katika makamu ya kutenda wema. Wa man tahakkaka biha, na mwenye kuthibiti na murakaba, athmarat lahu lkhashyatu lillah, athmarat humuoteshea yeye, humuoteshelea yeye khashyatullah, kumnyenyekea Mungu, khashyatu lillah, kumnyenyekea Mungu taala, wal haya, na kumuona haya min Allah, an yarahu, anaona Mungu asije akamuona, haithu nahahu, kule ambako Mungu amemkataza. Wa man tahakkaka biha, na mwenye kuthibitisha huo murakaba, mwenye kuthibitisha huo murakaba, athmarat, kutamuoteshelea yeye lahu khashyatullah, kumnyenyekea Mungu taala, wal haya, na kuona haya min Allah, kumuona haya Mwenyezi Mungu. Anaona haya nini? An yarahu haithu nahahu, Mungu asija akamwona kule upande ambako Mungu amemkataza. Wayafqidahu, na Mungu akamkosa, haithu amarahu, kule ambako amemwamrisha amkute msikitini, amuona hayupo kule, yuko kwenye baikoko. Au yarahu mutathaqila, au akamwona ni mwenye kupata uzito antaatihi, na kuacha kumtii Mwenyezi Mungu. Au yarahu akamuona, au akamwona mutathaqila, ni mwenye kupata uzito antaatihi, kwa kuacha kumtii, lakini mutakasila ni mwenye kuvuvika, ni mvivu ani ibadati, na kufanya ibada. Pia mushtaghila ni mwenye kushughulika an khidmatihi, akaacha kumtumika Mungu, lakini ghafila ni mwenye kuafilika an dhikrihi, na kumtaja Mungu, wa husni muamalatihi, na muamala wake mzuri. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo waja wangu, kwa ndugu zangu Waislamu popote mlipo waumini, ni kujitahidi kuwa na murakaba kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na husni nia na Mwenyezi Mungu, na kupendana kwa ajili ya Mungu. Inshallah, billahi tawfik.